Nataka niwaambie nyinyi watu wa Ondeto wote, msiweke Ondeto kusolve shida zetu hapa chini kama watu wa dini. Shida zetu za hapa chini ni sisi tutumie akili zetu, akili zikiwa ndogo tukubaliane tu na haya. Mambo ya kuombeana mabaya kwa vitu zisizokuwa na misingi hapa chini na kutumia nguvu za Ondeto kurudishana nyuma na ushuhuda za kijinga etu ile baba Ondeto alimkomesha, hizo vitu muache. Tunamtaka Ondeto apambane kwa kiwango cha wakina Elon Musk, Trump, Putin na wakuu wa kimagharibi na wa ulimwengu huu. Atutoe kwa hii minyororo za kiakili, kiuchumi, kiroho na kijamii. Lakini kuombeana ujinga hapa chini kwa jina ya Ondeto ndiyo inafanya watu wake kuitwa machizi, waganga, watu waliopoteza mwelekeo na kudanganywa. Watu wake kuishi kama machokora, wakitafunana tu meno kwa vitu ndogo ndogo. Mtu mwenye ananiletea ushuhuda eti Ondeto amemfanyia miujiza akalipa nyumba, eh? Akapata ajira za kulipwa mashilingi mashilingi, eh? Ama kuweka landlord kusahau kuitisha kodi ya nyumba, namuonaga kama mjinga mwenye hana akili sawa. Akili yenye nataka kutoka kwa Ondeto ni akili ya kuondoa ujinga wetu na kuchanganikiwa kutoka kwa mgunda hapa barani Afrika. Leo akija Ibrahim Traore aniambie kuwa Ondeto ndiyo amemuwezesha kuokoa Burkina Faso kutoka mkono ya Wafaransa, ndiyo nitasema yenyewe hapa Ondeto ameanza kucheza kubwa. Kwa upande wangu, nikijaribu kusoma na kuona kwa umbali, nimepata nguvu ya huyu Ondeto ni kubwa zaidi kiwango ya kuitumia kukomboa Afrika na ulimwengu mzima. Hotep, hotep, hotep.